Nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtuonete ũgĩtwĩka wega. We gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire, we mũrata ũtarĩ ndũnogaga. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine. Kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega.
Nĩwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ, ngũrũkia wa ngemi nĩirokaga rũcinĩ, mũthũithia riũa rĩa wega o hwaĩ-inĩ, ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ, mwene gũtũũra guothe kũrĩa kwanatũũrwo, nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe, tondũ ndathimi ciaku itikĩrĩ mahinda, hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga.
Wapi mikono yako twende? Enema. Haleluya. Nĩtũkũĩ kuma tene, nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Haya. Yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera, Isiraeli magwetereire. Oya guoko gwaku ũguo, gwaku kwa ũhotani, mũkĩmakũra kombo-inĩ magakũgoce, ona ithuĩ ngoro citũ nĩ irakũgoca, tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko Baba. We gũka gwaku kũrĩ mũno gũkĩra gũkĩra. Wapi mikono yako twende? Enema. Haleluya. Endokoe. Enema. DJ.
Check.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tafadhali tutulie sote tuliko ya maombi. Tulie tafadhali.
Heshimu mahali popote ulipo na tutulie ili tukaweze kumwambia Mungu asanti kwa kutupatia fursa hii. Tufunge macho na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru adhuhuri ya leo. Asanti kwa wema wako na ukuu wako juu ya maisha yetu. Asanti kwa kutufanikishia siku hii ya leo na kutuwezesha kila mmoja wetu kuwa mahala hapa. Tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti Mwenyezi Mungu. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu Kenya. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa mpango wako ambapo sisi zote ni wana Kenya. Tunaomba uwiano, tunaomba amani, tunaomba upendo ukadumu katika pembe zote za nchi yetu. Asanti kwa viongozi wetu wote, asanti kwa rais, kwa msaidizi wake naibu wa rais, kwa viongozi wote Bwana, na hasa waliofika hapa na MP wa eneo hili. Mungu wa ajabu, tunaomba ya kwamba upendo ukadumu kati yetu sote na tukaongea kwa lugha moja, kwa upendo, na ili amani yako ikadumu katika nchi yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya shughuli ya siku hii ya leo, tangia sasa tunapoanzia hadi tutakapotamatisha. Baba, tunaomba amani yako na upendo wako na kila kitu Bwana kikaenenda kulingana na vile ratiba ilivyo. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Kwa heshima naomba sote tuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, waheshimiwa gavana mliofika, kiongozi wa wengi katika bunge letu la kitaifa, waheshimiwa wabunge wote ambao mmetoka katika tabaka mbalimbali, waheshimiwa wabunge wa Wawakilishi wa kina mama, wafanyabiashara, ndugu zetu wa shughuli za pikipiki ama almaarufu wana bodaboda ambao wako miongoni mwetu, kina mama wa vikundi tofauti tofauti, mabibi na mabwana. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikubalie nimwalike mbunge wa eneo hili aweze kutuongoza katika kipindi cha siku ya leo. Tafadhali Mheshimiwa mbunge wa eneo hili, tunaomba ukaribie. Makofi yenu kidogo ni hafifu, ongeza makofi.
Hey, hey! Kiambaa hoye! Kiambaa hoye! Bwana Yesu asifiwe. Mko chonjo? Mko gangari? Eh? Ninyi mumerete ũguo? Inyuĩ maya Ngai nĩ ndamũinamĩrĩra. Niseme mbarikiwe sana. Mumefurahi kuona naibu wa rais hapa? Mumefurahi? Hebu mpigieni makofi mazuri. Allah, si mnajua leo ni leo. Mimi nilisema mkipiga kona napiga kona na nyinyi. Mkipiga ile ingine napiga na nyinyi. Si mambo ya mashule tumetengeneza. Tumesema second term hakuna kulipa school fees. Watoto wetu wa day school. Ithe tugo tũraugire. Sasa leo ni empowerment. Leo hata sitaki story mingi. Si mmeona marafiki wengi hapa? Wamekuja leo kusupport grupu zenyu ambazo mko nazo hapa kwetu Kiambaa. Boda boda hoe! Hata boda boda leo ni leo. Naibu wa rais alisema ya kwamba lazima afike hapa Kiambaa. Mmefurahi kumuona? Na akasema hatakuja mikono mitupu, lazima atakuja. Atakuja amebeba kubeba, si ndio? Ithe tiguo? Na rĩu nĩ tondũ wa mahinda na tũtirenda gũte mahinda. Na ndikwenda kwaria mũno tondũ niĩ no ngũtigwo na inyuĩ, no tũkwaria wiki ĩno ĩngĩ yothe ĩngĩgathira, tũheane bursary twarie, tũhe mbeca ikundi mbeca twarie. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ageni, nĩ mũthenya wa kĩ? Nĩ mũthenya wa kĩ? Nĩ mũkũmahe kanya mamwarĩrie, macoke magatiga gĩbeti. Mũndũ ũkageithania akauga aruta cigana tũgekĩra harĩa. Githĩ tiguo? Githĩ tiguo hau? Nĩwona hau ũguo mũra na mũrũhĩ rũu mũtinahũra wega, ndĩmere macoke na mbia ciao. Si ndio watu wa Kiambaa? Tupange leo ni leo, tuendeleze group zetu pamoja, na tunashukuru kwa sababu mmekuja. Tulisema tutaanza hapa chini. Wale watu wa bodaboda, wamama wa soko, lazima leo tuwashikilie. Tumefanya mijengo, tutafanya barabara, tutafanya hiyo maneno ingine yote. Lakini ya leo ni kuweka kitu kwa mfuko yenu, ndio pia muweze kujiendelesha hapo pengine, si ndio watu wa Kiambaa? Sasa bila kupoteza wakati, naona niko na marafiki chungu mzima. Ndio narata ige. Murenda twajie nao. Murenda nani aanze? Ate Sudi aanze? Hapana. Hapana, wacha Sudi asianze. Namwambia mahali ataanzia, si ndio? Uzito uzito mahali unakujia, si ndio? Si mnajua tuko na mheshimiwa wa kutoka Kiambu. Anaitwa nani? Mheshimiwa wa Kiambu Town anaitwa nani? Tumpigie makofi Mheshimiwa Mashua. Ni neighbor yetu hapa.
Watu ya Kiambaa muko? Muko? Mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Najua mimi ni jirani hapa tu hapa Kiambu. Tunaanza hapa Kanunga. Na huyu mheshimiwa Kawanjiku, Your Excellency, anakujanga kwangu, ndatĩraga gwakwa. Na ni ndauga ũmũthĩ na niĩ ndigũtĩra. Ndauga no mũhaka njũke. Sasa nyinyi watu wanasemanga wanajua Kawanjiku, Your Excellency. Mimi ndio najua huyu akiwa mtoto mdogo hivi. Unajua mimi ni mzee kidogo kuliko yeye. Huyu alikuwa anauza matumbo ya kuku. Huyu pale kwetu. Kwa hivyo namjua. Nikaona hivyo akakuwa hivyo, ni mtu ambaye ako na bidii. Akafanya hivyo, akafanya hivyo. Leo ni MP pale Legends wa Kiambaa, Njenga Karume, Githunguri, Stanley Githunguri.
Ngai nĩ mũnene. He ũyũ Kawanjikũ, nitaka kuambia hivi, huko bunge mtu yote ambaye anataka kupanga mambo yake, kuwe na mazishi, kuwe na harusi, wote wanatafutanga Kawanjikũ, kwa sababu Kawanjikũ kila mtu anampenda. Sijui nini Mungu alimpa. Na unajua ako na smile, si ako na smile, si ako na smile mzuri, kila mtu anamtafuta huyu. Ya mwisho ni kwamba unajua kuna serikali, kuna serikali tena kuna serikali. Sasa huyu ako kwa ile serikali ingine, ile kitchen cabinet. Huyu mambo yote ya nchi kipangwa ako pale katikati, pale katikati. Mbuzi ikichinjwa anasema mguu itaenda hapa, kuku itaenda pale. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiambaa mjue mko na shujaa. Msimuache huyu, msimuache. Ni mwaigua wewe niwe ũkũmũteithia tondũ we gatagatĩ-inĩ ga thirikari na maũndũ mothe nĩwe wĩnamo. Githĩ tiguo? Koguo niĩ nĩ thengio mũno, nashukuru sana watu wa Kiambaa, na mkinisikia ninapanga mambo yangu mkuje vile mmekuja.